Jana si nilimvutia waya Bob Junior kumuuliza kuhusiana na kile kipande cha video ambacho kilikuwa kinazagaa kwenye mitandao. Wema na Bob Junior wanaambiana I miss you, I miss you, I miss you. Kumvutia waya Bob Junior, si akasema eti yupo kwenye mikakati ya kwenda kumchumbia Wema Sepetu.
Jinsi tulivyokuwa na nyota safi, mimi na Wema Sepetu. Bob Junior na Wema Sepetu.
Kuna watu wanasema bwana hizo kiki.
Kiki kwani hujui kama ni mwanamke wangu muda mrefu?
Asante, asante baba.
Nimemaliza bwana, niache bwana, nakula.
Umemsikia Bob Junior vizuri? Umemsikia Bobu vizuri? Wema sasa uko anapovu. Ameangusha bonge la waraka, mkeka mrefu na usoma kama ulivyo.
Kwanza niko very disappointed. Nadhani my calm and good heart ndiyo inayoniponza muda mwingi, ila ndiyo kubadilika siwezi, maana ndo nilivyoumbwa na Mungu. Niko disappointed sana na Bob Junior sana, cause maisha yangu always nimekuwa nikimchukulia as a friend na nimekuwa nikimkubali kama mwana. Sijamuona almost miaka 6 au 7 au even more. Nimekuja kuonana naye juzi na kama kawaida nikawa excited sana na nikamchangamkia mno, na hivyo ndo nilivyo mimi kwa watu wote wanaonizunguka na siwezi badilika. Sasa sielewi ndugu yangu ukala nini au umeona ni sawa kwenda kuongea kuwa mimi ni mwanamke wako Bob Junior lini, au ndio kutafuta kuongelewa? Yaani ungejua nisivyopenda kuwa kwenye midomo ya watu. I say, nimekuwa sad sana, maana hata sielewi namwambiaje mwanaume wangu akanielewa. Kiukweli umenikosea sana Bob Junior, sana. Basi kama ni kiki ulikuwa unataka, si ungenihusisha from the beginning tukashauriana? Haya, posa hiyo iko wapi? Au ulikuwa umelewa mwenzangu? Yaani kuna vitu vinakera sana kwa kweli. Ah, jamani mi Wema Sepetu. Back to you SOUDY BROWN.
He, na mimi nachambwa tena.
Ndiyo umeyataka baada ya kumake a big deal after ile post. Ndugu, mimi kuwa msweet kwa watu vile sio mara ya kwanza. Hata wewe nikikuona nikiwa na kukubali from the heart, lazima nikukumbatie na kukukisi mwa.
Ha, jamani na mimi nataka jamani kama Bob Junior.
Tulia, dawa iingie. Sio kitu cha ajabu, ndio nilivyo. Sasa mpaka kufikia kufanyana interview wenyewe mjipe hype na kiki ndo sijaelewa. Najaribu kuwawazia siwapatii jibu. Posa ipi kwanza? Au wewe Sudi ndo mshenga kutaka kuharibiana tu mahusiano yetu tulionayo? Sijawapenda hata kidogo. Mna mambo ya ajabu sana nyie.
Jamani, misimo msikie tena Bob Junior.
Napeleka posa hapa, najiandaa kupeleka posa mzee.
Amna bwana.
Nakwambia ukweli.
Eh? Aliyesema hivyo ni huyu hapa. Bob Junior, uko poa?
Kama kawaida.
Ndugu yako wa damu hapa SOUDY BROWN.
Niambie bro.
Ha!
Vipi sema?
Umepeleka posa kwa watu alafu wewe kumbe hata hujampa taarifa mwenyewe.
Bwana Sudi, ya mambo mtu achane nayo, sitaki kuyazungumza bwana. Unaona mambo yamekuwa ni mengi sana. Alafu sitaki mwisho wa siku kukosana na watu kwa sababu haya mambo unajua. Wewe ndio unayakuza unajua haya mambo unajua. Nakwambia ukweli unayakuza alafu unakuja kuleta mimi matatizo. Ama sikia kwa sasa hivi sitaki kutoa comment yote. Mimi nishasema nilichosema hata kwenye page yangu nimekutagi. Ni Wema ni rafiki yangu wa muda mrefu. Nimechukulia kama utani na wewe unaongezea kama utani zaidi, mambo yanakuja kuwa makubwa zaidi. Umeelewa?
Mtake radhi Wema hadharani, kumbe ulikuwa unafanya utani.
Nisikiza kwamba kitu. Sisi tushaongea, nimeshapost kwenye page yangu, utaona pale kila kitu. Sababu mambo mnavyopeleka kimasiara inakuwa sio sawa. Haya mambo naomba tuachane nayo, mimi sitaki kuongea zaidi.
Kumbe Wema hajawahi kuwa mwanamke wako.
Nisikiza nikwambie kitu, sitaki kuongea zaidi ya hapo. Kwa hiyo.
Aya, tawanyika!